Ehe, tena bora wewe umejileta, utakuwa mbadala wa yule ambaye ninamtafuta. Mara ya mwisho tulivyokutana ulijifanya unajua sana kuongea ndoa za watu. Sasa leo ngoja nikuonyeshe.
Ah, bro, panga hilo.
Wewe lazima nikuue, uwe funzo kwa wengine.
Mume wangu! Naomba usifanye hivyo mume wangu, nakuomba.
Bebe supu, bebe supu, bebe supu, bebe supu, bebe supu.
Mume wangu! Mume wangu!
Mtoto. Mtoto. Wewe, nini kimetokea?
Hapana, hata mimi sijui.
Ah, twende.
Bebe supu, bebe supu, bebe supu, bebe supu, bebe supu.
Mume wangu!
Wewe vipi? Eh? Unaniita unanijua wewe? Unanijua nakuuliza? Yaani unanichanganya sana, unanichanganya sana. Na nimekwambia usinifuatilie mimi, usinifuatifuate kokote. Alafu unauliza maswali mimi nakujibu nini sasa? Unima nini wewe? Unima nilele wewe boja.
Mume wangu, kwani wewe leo una nini lakini? Yaani sio unataka kuchizika, maana mimi hata sikuelewi. Yaani unakimbia kimbia tu huku na huku hata sikuelewi. Alafu kwani kule kumetokea nini? Mimi mbona sijaelewa?
Yaani kimetokea nini? Kivipi? Wewe haukuwepo pale? Hujiona kilichotokea? Au unajizima data? Unajikata kichwa? Yaani haukuona kilichotokea pale? Usiniulize maswali ambayo ni ya kijinga, mimi siwezi kukuelewa wewe mpumbavu. Yaani kimetokea nini? Wewe hujiona kilichotokea pale? Hujaona nakuuliza? Eh? Unauliza mimi unanichanganya wewe mwanamke, unanichanganya sana. Yaani kwa sababu mimi sielewi kilichotokea hapo, unaanza kuniuliza maswali yako ya kijinga. Mimi nakujibu nini sasa hapo? Nakujibu nini nakuuliza? Yaani wewe nataka nimsulubu bwana yako, alafu unamkigia kifua. Unamkigia kifua kivipi? Alafu unakuja nyumbani tena unaanza kuniita, unaniita kama nani yako? Mimi sio mume wako, usiniite chochote, alafu nishakwambia usifuatie mambo yangu. Fuata mambo yako mpumbavu wewe. Na wewe Faida, naona unataka kunichanganya sana. Umaniko gumi panto wewe. Ulinishenji sana. Yaani umekuja kwenye maisha yangu, kuna mambo umeingiza kwenye maisha yangu, umeniharibia kila kitu kwenye mfumo wa maisha yangu. Sasa hivi kila kitu kinaenda ovyo ovyo, hata sielewi nifanye nini. Sielewi, yaani nachanganyikiwa kabisa, nachanganyikiwa, sielewi chochote kabisa. Na mambo yakiendelea hivi hivi, unajua mimi hatutakuja kuelewana hata siku moja. Nitakuja nikukata mapanga usoni wewe na wao pumbavu wenzako hao. Koma kufuatilia mambo yangu. Koma kufuata mambo yangu. Fuata mambo yako kama nilivyokuambia. Na hili nikwambie tu, bado halijaisha na haliwezi kuisha kwa namna yoyote ile. Sasa sitaki mazoea mazoea ya kijingajinga. Upuuzi wako sitaki kusikia kokote kule. Uniache, fuata mambo yako. Shenzi nini?
Aha. Haya yote kayataka yule kaka. Sasa basi, namfuata huko huko aliko.
Wasibige. Sebi.
Blaza, mbona umekuja unakimbia? Tatizo ni nini?
Wa mdogo wangu. Yaani noma tu mwanangu. Yaani noma. Kila siku yani noma, ni kila siku mambo waga yanakujaga kichwani kwangu. Yaani kila siku mambo yananikabili mpaka sielewi. Yaani kuna watu mwanangu waga wanatafutaga sio mimi niende ngome, sio wanatafuta sio mimi niwapige niwaumize. Yaani hata sielewi yani mdogo wangu. Kila siku noma ni zesheni tu yani.
Mbona umechafuka na mkononi umeumia? Umepatwa na nini?
Da. Yaani hapo unapoona hapa mimi kuna mtu hapa nimetoka kupigana naye, tumepigana, tumeumizana, watu tumesambuana kinoma noma.
Umepigana? Umepigana nani?
Wewe Sebiga acha tu yani. Unajua kuna watu duniani hapa muumbo hawaelewi kabisa. Yaani hawaelewi kabisa, yani hawaelewi la mtu alisuna sura la nani. Na sasa unakumbuka kuhusu yule mwanamke ambaye nilimfuma chooni anaoga.
Ndio.
Sasa yule mume wake yule, kama unakumbuka, nadhani nilikwambia kwamba Mara mwisho nilienda nyumbani kwake kwa ajili ya kuzungumza naye, akanikimbiza na panga. Nusu nipasue ubongo, nadhani unakumbuka vizuri tu. Sasa kwenye moja na mbili nikasema ngoja ni kwa mdogo wangu mimi tuweze kwenda hospitali. Si nikakutana na yule mwanaume. Sasa kwa mkutana naye nikamwambia nimwambie bwana Fadhali, dingi naomba tuongee. Naomba tuongee. Hii anataka tu kuniokotea mawe anipige mwanangu. Ikabidi mimi nimvae rafiki yangu, tumepigana sana, tumeumizana sana. Sasa katika harakati za kumdhibiti na kumwambia bwana Fadhali, mimi sijalala na mke wako wala mimi sina mahusiano naye. Akawaelewi kabisa, nielewe yani ile kachachawa. Mimi nikaona hapa leo unyonge dhambi. Na nikisema tu hapa ning'ang'e macho naweza kushangaa nimepasula mji wa kichwa na mimi tena nikawa mgonjwa. Yaani baada ya kumtibia dada hospitali, tukaanza kwa yaani wewe tena ukaanza kwa kunitibia mimi. Ikabidi pia mimi nimdhibiti nikimbie tu chap chap. Kweli dada ni vipi nimemkunja kunja chini pale namtikisa tikisa namtikisa tikisa namtikisa tikisa nikambwaga chini nikafutika. Sio mpaka kiatu chenyewe kimepasuka pasuka bwana.
Blaza Kichi, umeharibu. Wewe inabidi pale ukae uzungumze naye. Inabidi udiscuss, maana pale umeshaharibu. Ndoa ya watu umeshaivuruga. Kwa hiyo inabidi wewe ndio urudishe amani ya ndoa ya watu. Afu unakata unapigana naye. Sasa hapo mtaelewana vipi sasa kaka? Huoni kwamba umekosea?
Sibiga, mimi najua sasa hivi mimi nina shida nyingi na sitaki kabisa shida nyingine. Alafu katika maisha kuna watu wengine waga wapendagi amani kabisa. Yaani kuna watu wengine wakiamua lao yani ndio lipo hivyo hivyo hata kama wakose vipi yani. Kwa hiyo mwanaume yeye alikuwa mbishi. Na isitoshe hata mimi nimekuja hapa nilikuwa nakuwahi tu ili niweze kukupa pesa uweze kwenda hospitali. Nadhani tuachane na mambo mengine. Yeye kwa sababu ameamua vita, mimi sijaamua vita na yeye. Mimi nimeamua tu kumdhibiti ili mradi mambo asijakawa mengi. Hivyo.
Okay, basi sawa. Na pesa ya sister umeshaipata? Maana tunahitajika hospitalini.
Hiyo pesa ipo. Sema cha muhimu inabidi ufike pale chapo. Shika ile koba. Using'eng'e macho sasa, usibae mzee vipi? Cha kufanya hapo, ingia ndani, chukua vya kuchukua, zenu uende hospitali mzee. Ndio muda huu.
Hamna shida blaza. Natoka sasa hivi. Sio swala.
Mtoto, najua unajiuliza kwa nini tumekaa hapa njiani. Tumeshindwa kuendelea na safari ya kuelekea nyumbani. Kuna vitu nahitaji tuzungumze kama hautojali. Si upo tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Basi sawa. Nadhani unakumbuka kuwa tulikubaliana baada ya wewe kukaa sawa, yani utakapopona utatakiwa kuondoka na kuendelea na maisha yako. Lakini kwa muda wote tulioishi wote, inanisikitisha kwamba sikujui hata jina na pia sijui story yako yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naona kama hautujali uweze kuniambia. Kwani unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Baby Supu.
Unaitwa
Baby Supu.
Baby Supu?
Ndiyo.
Wow, jina lako zuri sana. Na mama yako na baba yako wako wapi?
Mimi sina mama ila nina baba, ingawa sijawahi kuonana naye. Ndoto nilikuwa naishi na bibi yangu.
Ulikuwa unaishi na bibi yako?
Ndiyo.
Wewe umetokea mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Kigoma, ila nimekuja hapa kumtafuta baba yangu.
Umekuja hapa Dar kumtafuta baba yako?
Ndiyo.
Na huyo bibi yako yuko wapi?
Lakini bibi yangu ameshafariki kwa sasa. Na kabla ya kufariki bibi yangu aliniambia kuwa babangu yuko huku Dar es Salaam. Na hata pale tulipokuwa tukiishi nyumba ilikuwa sio ya kwetu. Kwa hiyo baada ya bibi yangu kufariki ni lazima nije hapa Dar es Salaam kumtafuta babangu.
Kwa hiyo unataka uniambie wewe umetoka Kigoma mpaka hapa Dar peke yako?
Ndiyo.
Sasa hapa Dar es Salaam una muda gani na ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nina miezi 3 mpaka sasa. Na kwa muda wote huo sijafanikiwa kabisa kumpata babangu. Hapo awali nilikuwa naishi stendi, lakini pale stendi kwa sasa tumeshafukuzwa.
Pole sana Bibi Supu. Na kuna kitu nataka nikuombe. Kama hautojali, itabidi uishi nyumbani kwangu. Tuangalie uwezekano wa maisha mengine kuendelea. Ingawa tu itakulazimu wewe kuvumilia changamoto za mke wangu. Si utaweza?
Hapana, mimi siwezi, sitaki kuwagombanisha.
Hapana, hawezi kutugombanisha. Na mimi nikuombe tu, inabidi ukae pale ili kusudi tuangalie uwezekano mwingine wewe uende shule, kwa sababu umri wako bado mdogo. Na pia mimi ndo baba mwenye nyumba. Nalolisema mimi hakuna anayetakiwa kulipinga. Sawa?
Basi sawa, asante sana.
Basi sawa.
Baby Supu, habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Kaka, habari yako?
Salama. Nimesikia unamuita Baby Supu, mnajuana?
Ndiyo, tunafahamiana.
Mnajuana? Mnajuana kivipi?
Ni mtoto tu ambaye kama mara moja mara mbili hivi nimeshawahi kumuona hapa mtaani, nimekutana naye kwa hivyo, yani tunafahamiana kihivyo.
Anko Ben, huyu ndo aliyenipatia ile pesa ambayo Aunty Kindege alisema ni ya kwake.
Okay. Kumbe ndo huyo alikupatia ile pesa?
Ndiyo.
Ndiyo, mimi ndo nilompatia kwa sababu kuna baadhi ya vitu alinisaidia, kwa hiyo nilipenda ukarimu wake. Kiukweli ni mtoto mzuri sana na ana tabia njema, kwa hiyo nilimpa kama shukrani yangu.
Basi sawa, nimefurahi sana kukutana na wewe. Naitwa Beni.
Naitwa Janeti.
Okay. Nimefurahi kufahamiana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kufahamiana na wewe. Basi sawa. Nilikuwa nafika kule juu naenda kuchukua mahitaji ya nyumbani, maana muda wenyewe huu unatakiwa nikaandae chakula. Kwa hiyo niwatakie wakati mwema.
Unaenda hivi? Hata sisi pia tunaelekea huko huko na hapa tuko tumemaliza mazungumzo yetu. Kwa hiyo nadhani kama itakuwa nzuri tunaweza tukaenda wote.
Basi sawa, tuondoke.
Basi sawa.
Hivi wewe kaka una akili kweli wewe? Nani aliyokupa ruhusa kwenda kumpiga mume wangu? Yaani kabla uende mtafute umuombe msamaha kwa ambayo umemfanyia, wewe unaenda kumpiga kabisa kumuongezea hasira, si ndio? Hivi unazijua akili za mume wangu vizuri kweli wewe? Au unajua ni maumivu gani ambayo umewasababishia watu wengine? Unajua matatizo uliyowasababisha? Mume wangu mimi namjua vizuri, akili zake sio nzuri, ni mbovu yule. Kwa nini umeenda kumpiga kabla uende ukamwombe msamaha? Wewe si ndio umemkosea?
Hivyo una akili wewe kichaa wangu wewe? Yaani umechanganyikiwa, akili yako imetinduka mwanangu, akili yako imebalizwa na shote. Wewe kichwa chako kinachaji vizuri wewe. Yaani unachongwa ngwa zako unatoka kwa kwako afu unakuja hapo unanipiga mimi kofi mwanangu. Una touch screen mzee. Yaani unamgusa mbupu mfupa. Unanijua vizuri wewe mwanamke. Unanizoea si ndio? Alafu mume wako mwanangu aliyekuambia mimi nimepigana na mume wako nani? Eh? Una ushahidi gani mzee? Ulikuwepo? Eh? Nisikilize vizuri mwanamke. Kuwa na heshima afu zingatia sana engo zako mzee. Usinizoee kama hivyo. Mimi sio babako, mimi sio bibi yako. Yaani nitakuja kukuumiza, nitakuja kufanya kitu kibaya. Mimi wakati sinaga mazoea kabisa na watoto wa kike. Akili yangu mwenyewe hapa ilipo shatinduka, ni shaka kushoto mzee.
Naomba unisikilize vizuri. Sitaki kujua umempiga au haujampiga. Kinachotakiwa, naomba mtafute popote pale alipo. Haijalishi ni nyumbani kwangu au ni wapi. Nataka umuombe msamaha mume wangu. Sasa hivi naomba ukamtafute.
Wewe kumbe unachekesha. Yaani ushanizoea mbupo mfupa mguu nondo mguu chuma stili wao ushaona mimi bibi yako, si ndio? Yaani sasa hivi mimi nitoe mguu wangu nianze kumtafuta mume wako eti tuzungumze. Tunazungumza nini sasa? Yaani mume wako mimi nishamtafuta mara kadhaa, nishataka nizungumze naye afu akaniletea zesheni. Sasa hivi nataka mimi nizungumze naye. Nisikize nikwambie kitu kimoja mwanamke. Simtafuti mume wako, siongei naye, na habari za kuja kunipiga wa mwanangu mimi sina wema huo. Yatakabali Ismaili, yatakabali inshallah. Nitakuja nije nikuvunje meno ya mbele afu uje uone dunia ina huruma kabisa. Usione unakuja tu maskani unaanza kunichekea chekea, unaongea zesheni, unanipandia kwa juu, unanikalia kwa mbele na kunyamazia. Ukaona basi ile mimi ize. Wamesoa hivyo. Na kitu kingine usichokijua kilichotokea pale, najua Mungu tu. Yaani najua Allah Subhanahu wa Ta'ala mzee. Mimi sijui chochote, ni shahidi Mungu. Kwa sababu wewe mume wako mimi nishamtafuta mara kadhaa, afu nishataka niongee naye, afu akaniletea zesheni, akaniletea ndombo la storo.
Oa mimi shehe mwanangu, kila siku tunakimbizana, kila siku mimi kichwa changu kinawanga yani mwanangu. Mimi sitaki kesi za ovyo ovyo yani. Mimi na swali swala saba mzee. Ukitaka nikuletee kimavi, ukitaka mume wako nimjambishe nimletee kimavi, yani nimletee unyapala. Ataona mimi mbaya mzee. Yeye ataona mimi mbaya kabisa na kuelekeza. Mimi nishakula msumari kilo 2 na simenti kilo 1.25. Kwa hiyo ukiniletea kimavi mavi nitakuja kukutoboa wewe na bahasha yako afu wote mkaenda lale pema peponi kamanda.
Kona jitia chizi, si ndio? Nisikilize. Mume wangu tena anakutafuta na akikukamata sijui hata atakufanya nini. Sasa nataka ukamwombe msamaha mume wangu.
Basi hiyo mimi ndo naitaka. Hiyo mimi ndo naitaka, afu safi na salama. Kama ananitafuta mwenyewe namtafuta vile vile. Sasa mimi simtafuti hapa hapa ni mwanangu, mimi namtafuta mtaa mzima yani. Yaani kibomea naye, yani panchi panchi, ngumi ngumi, na mvunja meno yote na mwharibu haribu. Sasa ajikuta kapagaa, ajikuta mimi katinduka. Wamisha pagaa kichwa changu hakiko sawa kabisa. Mimi napagaa na familia yangu, afu mume wako anakuja anataka kuleta zesheni. Anataka kuleta mimi mbona solo. Wa mwenyewe namtafuta vile vile, afu nikikutana naye, mwambie yani nikikutana naye popote yani ile kiama. Yaani popote nikikutana naye yani haijaisha mpaka ishe. Afu ndo tuonyesha sasa kimavimavi. Unataka kuleta mimi zesheni rafiki yangu? Mimi nishapagana watu kibao wananichanganya kwenye maisha yangu, afu unataka kuja kunichanganya. Nimekubali kukustendia kukusaidia, afu mume wako kuja ananiletea mimi ndo bora store anataka kuleta mimi kunijua jua. Yaani safi na sana mwenyewe mtafuta vile vile. Alafu nisikilize vizuri mshangingi. Na kitu kingine sasa ajifanyie chizi, basi mimi ndo chizi zaidi yake. Yaani mimi chizi yani ya nyuma ipo mbele, ya mbele ipo nyuma mwanangu. Yaani ninapotembea kama vile bendera ufuata upepo, lakini ndo mwendo wangu yani. Kwa hiyo ikitokea umekuja tena hapa maskani afu anza kuniletea hizo pigo zako, sitocheka. Sitozungumza kama leo ninavyozungumza. Basi kitachofuata ni action. Yaani nitakuvunja meno wewe, afu mume wako nitakuja kumvunja taya. Afu safi na salama mwanangu. Mimi kwa manchi mchongo mdogo, yani kwa manchi kama vile kupiga hatua tu. Mimi nitakuja nitadondosha, afu sije nikakuona tena unapiga round unakuja hapa maskani. Yaani unakuja maskani afu unaanza kunitingisha mimi, unanitingisha kifua. Unaona mimi shoga yako, mimi unaona mimi Ashura. Oh, mimi mbobo mfupa mwanangu, unavyoona hivi ndo nipo hivi hivi, yani mguu nondo mguu chuma stili waya mtoto wa mbuni. Sina wema huo kabisa. Tena kuwezekana hapa wenyewe wa chapa hapa. Nenda kwa bahasha yako, kwa sikutaki kabisa mzee.
Ah. Kwa hiyo wewe ni chizi, si ndio? Yaani baada ya kufanya haya yote afu nakuja kujisifia eti wewe ni chizi. Sawa. Nashukuru sana kakaangu, asante na Mungu akubariki.
Wewe nini futika, changanya makalio mapya sigande. Unataka kuniletea zesheni? Mishangingi mingine hii vipi? Unakuja hapa unaanza kuongea ongea upumbavu, unaongelea mimi upumbavu. Yaani mwanangu unakuja unaonyesha stimu unanichanganya. Unanichanganya, unajua mimi unanichanganya wangapi? Kwa mimi familia yangu inanitegemea na mdogo wangu ananitegemea na sister yangu ananitegemea mzee. Hapa nilipo mwenyewe nishapoteza watu kibao kwenye maisha yangu. Yaani kupoteza hata wewe, yani kupoteza wewe na mume wako sina nani, mimi naweza nikawapoteza safi na salama, afu hakuna nilichopoteza mimi. Hi, unaonyesha simu. We mazafanta nini mjomba wangu? Wewe ndio mshangingi wa keko magurumbasi wewe. Shangingi la kigogo sio msukuma wewe, makonde nini wewe.
Haya mtoto, tayari nimemaliza. Umependeza.
Asante kwa kunisuka, ila naomba nywele zangu.
Ah, nywele zako?
Ndiyo, namaanisha nywele zangu ulizochukua.
Ah,
Naomba unisikilize vizuri Jeni. Naomba unipatie nywele zangu kabla sijasema mabaya yote unayofanya kwenye hii nyumba, maana ninayajua vizuri nje na ndani.
wewe mtoto wewe, kwani mimi nimefanyaje?
Nisikilize vizuri Jeni, utanipatia unasubiri mpaka kindege aje. Naomba hizo nywele zangu.
Basi sawa.
Naomba unisikilize Jeni, usirudie kuchukua kitu changu chochote bila ruksa yangu, kwa sababu ukirudia utanijua mimi ni nani.
Kitu kuhusiana na kile tunachohofia.
Umegundua kitu gani?
Yule mtoto si mtoto wa kawaida kama anavyoonekana. Si mtoto wa kawaida kabisa. Nimegundua hilo baada ya ile siku nilivyoenda kufuata nguo ya Kindege na kushindwa kuichukua. Kwa sababu yule mtoto alikuja akaniambia maneno makali sana tena ya ujasiri ambayo hayalingani kabisa na umri wake. Mwanzo nilimchukulia tu kama mtoto, lakini nimeligundua hilo siku ambayo nilienda kumsuka. Unajua ilikuwaje? Nilimsuka halafu nikachukua nywele zake kisirisiri kabisa. Lakini cha kushangaza, alivyonyanyuka tu akaniomba zile nywele zake, tena kwa ujasiri mkubwa sana na macho yake yakiwa makali, hakukwepesha sehemu yoyote. Sofia, niliogopa sana.
Basi sawa. Sisi tunapenda watoto wanaopenda kucheza kwenye njia yetu. Na hivi sasa basi tunatakiwa kumdhibiti huyo mtoto kabla hajaanza kuleta kinyolilo kwenye njia zetu. Baada ya hapo ndo tutarudiana na Kindege. Ila kwanza ni lazima huyu mtoto tumdhibiti, kwa sababu si ashaonekana sio binadamu wa kawaida. Sisi ndo tunapenda vitu kama hivyo. Na hapo ndio watajua ni kitu gani kilimtoa kanga manyoya. Sasa kazi ya Kindege tunaweka pembeni, tunaanza kazi ya huyu mtoto rasmi.
Ndiyo Sofia, uko sahihi kabisa. Halafu yule mtoto alinishangaza kwa sababu aliniambia anajua vitu vyetu vingi sana. Hivyo basi tunatakiwa tumuwahi huyo mtoto kabla hajatuharibia mambo yetu.
Uko sahihi Jeni. Huyu mtoto inabidi ndio iwe target yetu ya kwanza kabla ya huyo Kindege. Yesi anajua vya mbele, sisi tunavijua vya nyuma.
Basi sawa.
Sawa.
Wewe ni nani? Na kwa nini umevaa nguo yangu? Nakuuliza wewe ni nani? Mimi naitwa Baby Supu. Baby Supu? Baby Supu ndo nini? Na unatafuta nini kwenye nyumba yetu? Nakuuliza umekaa humu kwa sababu zipi yani? Nisikilize vizuri. Sijawahi kuvaliana nguo na mtu yoyote. Na kwa nini umevaa nguo yangu? Wewe ni nani kwenye nchi hii? Kiburi eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Mimi dawa ya kiburi naijua.
Wow! Imelda!
Mama!
Jamani my daughter. Jamani binti yangu, kumbe umesharudi.
Ndio mama, amenishusha hapo getini. Na sasa hivi si unajua likizo fupi imeingia.
Jamani nilikumisi sana mtoto wangu. Yaani hapa napo nina mpango niongee na baba yako. Akuhamishie tu unatokea nyumbani. Maana hiyo kazi ya boarding nimechoka kukaa peke yangu mundani.
Wow, nitafurahi sana mama.
Ah, binti yangu.
Aunt Kindege, huyu ndo mtoto wako?
Swa dakta. Yaani unayemwona mbele yako hapa ndo mmiliki wa kila kitu mundani, kuanzia hilo sofa ulilokalia hapo, vitu vyote unavyoona humu ndani mpaka hiyo nguo uliyovaa, huyu ndo mmiliki. Sasa kuanzia leo kaa mbali na vitu vyake. Sawa eh?
Mama, na huyu ni nani?
Binti yangu, huyu ni chokola tu mmoja aliokotwa huko na babako akaletwa humu ndani. Hana kazi yoyote zaidi ya kula bure tu humu ndani. Sasa nisikilize. Naamini binti yangu utakuwa umechoka sana na utakuwa umenimisi mamako na umemisi kila kitu kutoka kwa mamako. Hapa nataka uende ukaoge, kisha nikuandalie chakula kitamu ambacho nakipendaga.
Sawa mama, nitafurahi sana maana nimekimisi chakula chako.
Kweli eh?
Kweli.
Sasa twende nikakupikie. Twende mama. Dadi, mimi mwenzio kuna kitu nimekaa nimefikiria, nikaona nikushirikishe na wewe.
Ni kitu gani hicho tena mke wangu?
Mzee, unajua kwa sasa mtoto yupo hapa nyumbani na ni likizo fupi tu, alafu isitoshe katoto kenyewe ni kamoja kwako. Mimi nilikuwa naomba tufanye mpango awe anatokea nyumbani asikae boarding, maana mimi hapa nyumbani nakuwa bored sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nadhani unajua kuwa inachukua muda, kwa sababu lazima tukazungumze na shule kama tunataka kumbadilishia muda wa kwenda shule. Na pia hapo hapo umenikumbusha kitu kimoja mke wangu.
Kitu?
Ni kitu gani tena mume wangu?
Cha kawaida tu mke wangu. Ni kuhusu mtoto tunaishi naye hapa ndani.
Kafanya nini tena?
Hajafanya kitu. Mbona unashtuka? Unajua mke wangu tumeishi naye hapa kwa muda mrefu sana na hatujawahi kumuuliza hata jina lake. Lakini leo nilivyokuwa natoka naye kule hospitali nimepata muda wa kuzungumza naye. Kiukweli mke wangu ni mtoto ambaye anahitaji msaada wetu. Na anahitaji sana msaada wetu for real. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Najua nilikuahidi kuwa akipona ataondoka. Lakini naomba tumsaidie kwa sababu yaliyopo nyuma yake yanaogopesha.
Sasa Beni, inawezekanaje hilo jamani? Wewe tushakubaliana kabisa kwamba akiwa sawa ataondoka.
Naelewa mke wangu, tulikubaliana hivyo. Lakini ni haki yetu sisi kumsaidia. Na wala sitaki dhambi nitafune kwa sababu najua akiondoka atakayoyapitia. Yule mtoto hana baba, hana mama. Hapa Dar es Salaam ni mgeni. Ana miezi 3 anahangaika, anaishi nje. Usha imagine kwamba akitoka hapa ataenda kuishi maisha gani? Alafu licha ya hivyo, umri wake bado ni mdogo sana. Na kama ulivyotoa ile ombi lako la kuwa mtoto inabidi tumhamishie day. Tunaweza tukamwanzisha shule akawa anashirikiana na mwenzake, wanaenda wote pamoja. Kwa hiyo naomba please mke wangu nielewe katika hilo. Please.
Beni, msaada tuliompa unatosha, anaweza kaenda hata sehemu nyingine akapata msaada uliobaki.
Hapana. Mke wangu, tumsaidie. Tafadhali. Ana matatizo, alafu umri wake bado ni mdogo. Kwa nini tukubali apite mikononi mwetu afu tumwache akafie mbele? Naomba basi. Na niseme kwamba nitasimama kama mwanaume. Nadhani nakumbuka ulisema kwamba utanisikiliza kwa kila kitu siku ya ndoa yetu. Kwa hiyo ninachoomba nisikilize, nahitaji tumsaidie yule mtoto. Sawa mke wangu?
Sawa bana.
Sasa ndio umekasirika sasa mke wangu? Usifanye hivyo bana mke wangu. Mbona hivyo? Imelda mwanangu.
Awe baba.
Huyu hapa anaitwa Baby Supu. Na Baby Supu, huyu hapa anaitwa Imelda. Huyo ndo dada yako. Na Imelda yule pia ni mdogo wako.
Beni, subiri kwanza. Mdogo wake kivipi yani?
Mdogo wake kwa sababu tutakuwa tunaishi naye Baby Supu kuanzia sasa. Kwa hiyo inatakiwa waishi kama ndugu. Na hakikisha tu mnaheshimiana na kusikilizana na kupendana pia. Tunaelewana vizuri?
Baba, alafu amekaa vibaya, mwambie akae vizuri.
Elewa. Mke wangu, nadhani kuhusu Baby Supu kila kitu tushaongea. Kwa hiyo nachohitaji tu ni ushirikiano katika hilo. Na Baby Supu, hapa nilipo nina taarifa nzuri sana kwa ajili yako. Na taarifa hiyo sio nyingine, ni kuhusu shule kama tulivyokwisha zungumza. Kuanzia sasa unatakiwa ujiandaa, maana muda sio mwingi utaanza kwenda shuleni. Kwa hiyo hivi nitakutafutia tusheni uanze kujifunza kwa ajili ya shule. Sawa?
Wow, asante sana Uncle Beni.
Basi sawa. Si ndio mke wangu?
Ndio. Baby Supu, karibu.
Asante sana Auntie Kindege. Karibu Baby Supu. Asante.
Basi sawa, mimi sina neno.
We mbwa, unadhani inaweza kuwa rahisi sana kukaa ndani ya nyumba yangu? Yaani nikaishi na wewe, nikakufuga humu ndani. Basi sawa, umechagua kukaa humu. Sasa itabidi nikuue kabisa, maana naona swala la kuondoka ndani mwangu umegoma. Acha nijue nifanyeje. Wewe endelea kukenua meno yako, endelea kujichekesha. Sio rahisi kutumia pesa za mume wangu. Sasa acha nikuonyeshe.